Sauti za Radio Taifa popote ulipo, kila wakati.
Nikienda shule nilikuwa na shiko na hii kitu inaitwa daydreaming. Unaona, nilikuwa saa yote niko absent minded. Kwanza nilikuwa nakaa karibu na dirisha ndio niangalie angalie huko nje.
So ilikuwa ni shetani, ilikuwa ni roho.
That was dangerous. Shetani mbaya. Mm.
So baada ya kufanya hivyo, the spirit now dried.
Mm.
Haingeweza kutoka once na ikwishe, but pace yake ikakatishwa.
Mm, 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 mm. Eh. Haikuwa venye ilikuwa.
Naweza kuta nimekaa wiki moja nafanya.
Wakaniambia sasa hii haijateremka. Nawekwa inakuja 17, inakuja 13, inarudi 24. Inakataa kwenda, wakaniambia hii hata utoki hapa. Ni kama utalala leo, pigia mzee umwambie unalala.
Wewe mwenyewe umeenda tu just for a check up, lakini unaambiwa utalala.
Nimeenda check up.
Ukiwaona jinsi walivyo leo, usidhani wamekuwa hivyo tangu zamani. Wamepitia mengi sana. Karibu kwenye Kisa Changu naye Cynthia Anyango.
Kabisa, kama kitambulisho jinsi kimesema ni kwamba ni wakati wa Kisa Changu, kisa changu, na nilikujuza hapo awali kwamba ninaye mgeni wangu amefika mapema sana, hivyo ndio tunapenda bwana. Haina haja saa hizi naanza kupigia mtu simu, uko wapi, uko wapi? Hapana, alifika mapema akasema kwamba Cynthia, hautaningoja mimi ndio nitakungoja. Mgeni wangu Danny Liberator ana story ndefu sana, ambapo sasa kwa nini mimi nianze kuzungumza na ilhali yeye mwenyewe tayari ameshafika ndani ya studio za KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya. Na kuona umevaa vizuri sana bwana Danny Liberator. Uliamka saa ngapi kujitayarisha ndio uvae vizuri hivyo bwana ung'ae?
Niliamka mapema sana.
Ama uliota tu kwamba naja Radio Taifa, naja Radio Taifa?
Hata sikulala.
Hukulala.
Very true, sikulala kabisa.
Kabisa bwana.
Sikulala kabisa.
Nimefurahi kukuona Dani.
Yeah.
Habari ya asubuhi.
Njema sana. Njema, nashukuru sana.
Hii ndio KBC.
Asante, nimeshukuru.
Waniambia hujawahi kufika KBC.
Sijawahi kabisa kufika mahali hapa hivi.
Yes.
Pako very smart.
Yes.
Hata nilipita pale kwa ukuta, nikaona choice of colors.
Yes.
Zimerhyme na nguo zenye nimevaa, nikasema kai. Kwani hawa watu by it's good.
Walinijua.
Walinijua.
Yes. Kabisa, sisi tunapenda watu, tunapenda wageni, hatubagui, hatuchagui.
Yeah. Yeah. Hata reception iko sawa.
Yes.
Reception iko sawa kabisa. Mko watu wakarimu.
Kabisa bwana.
Very true kabisa.
Kabisa bwana.
Yeah.
Sasa leo nikasema kwamba siku ya Ijumaa baada ya siasa kampeni, watu wakaenda wakachaguana, tukasema kwamba sasa vile mambo yamerudi kama kawaida, wacha watu waendelee na kazi.
Yeah. Very true. Yeah. Yes.
Nikuite pia maanake wewe pia uko na story yako, labda tueleze Danny Liberator ni nani, anatoka wapi, alafu tuendelee.
Kabisa. Okay.
Naam.
Danny Liberator anatoka eneo la Vihiga County, Maragoli subtribe,
Yes. Yep.
eneo bunge la Vihiga constituency, Ikumba sublocation.
Yep. Huko ndio home sasa.
Huko ndo home, Itandalo village. That's my home.
Tuende mpaka kwa village pale ndio kusudi
Village, Itandalo village, that's my home. Yeah.
Kwa hivyo watu wa huko wakikusikia wanajua ni nani.
Wakinisikia wanajua Danny Liberator ama Mr. Liberator, kule najulikana sana sana kama Mr.
Yes.
Liberator.
Liberator, Hilo Liberator lilikujaje?
Yeah.
Sijui.
Hii jina Liberator linatoka katika hii initiative yangu ya The Liberators Movement, na ndo nika break tu pale nikaanza kujiita Mr.
Yes.
Liberator kwa sababu nilitaka itrend, unaona, nilitaka hii initiative itrend.
Na ijulikane.
So ukiita Liberator is like unataja initiative yangu, unaona.
Yes. Yako. Yes.
Sasa ni ile hali unapotaja initiative yangu pia inaniwezesha ili kujimarket mimi mwenyewe.
Yes.
Yeah.
Hiyo ni sawa kabisa.
Yes.
Pia ukaniambia kwamba Cynthia, kuna program inaitwa Kisa Changu. Hata mimi pia nataka nije ni inspire wale wote ambao wanapitia matatizo ni mengi sana hii dunia.
Yes. Very true. Very true, very true.
Wao pia wa feel encouraged.
Yes.
Sasa sijui maisha yako vile kwa umesema yalikuwaje?
Okay.
Naam.
Mr. Liberator, kwa majina zangu kamili ni Duncan Ngoyagwe.
Naam. Yes.
Jinsi nimesema hapo awali, natoka eneo la Vihiga County, Maragoli subtribe.
Yes.
Na maisha yangu imekuwa ni maisha ya huzuni sana. Haijakuwa maisha mema vile. Imekuwa ya kustruggle juu na chini, whatever.
Mazuri eti. Naam.
Mimi, my father got mentally ill when my mother was still pregnant with the 8 months.
Ai, pole sana. Na mimba yako?
Na mimba yangu, 8 months.
Hey,
So wakati nilizaliwa na mamangu hakuwa na kazi, ilikuwa tu vibarua pale, tuko 6 kids, ya tuko vijana watano, mimi ni Last born.
Yes. Na wewe ni wangapi? Oh, ndio last born sasa.
Mimi ndo last born. Na katika ile hali wakati nilizaliwa sikukuwa na ile malezi ya baba, unaona.
Baba.
Na mama alikuwa ni mtu tu kubangaiza hapa na kule, hapa na pale. Sisi tulikuwa na nyumba ya nyasi. In fact, na remember mvua ilikuwa inatunyeshea zaidi kabisa.
Mkiwa pale ndani ni kama ambaye mko nje.
Tukiwa pale ndani, tuko pale nje yani, unaona. So ile maisha ilikuwa maisha huzuni, kupata chakula ni vigumu, kupata manguo ni vigumu pia, malezi yani kwa jumla pia ikawa ni ngumu, masomo pia because mama ako alone, kutuwezesha sisi sote kusoma ni ngumu, but sisi naye hatukuwa watu wa kiburi, tulikuwa tunampatia ile yani chance, tulikuwa watoto watulivu yani, unaona, tunampatia ile chance ya kuhustle, you see, na alikuwa ni mama wa kujituma, you see, alikuwa
Yes. Ni shida. Ikawa ni ngumu. Yes, yule mama. Ehe. Na sasa kabla nikukatize mzee, shida kwani ilikuwa ni nini? Mpaka ikawa hivyo yani.
Okay, babangu in fact in my village hakuna mtu amesoma kama babangu.
Mm. Yes. Babako. Aha.
He's a PhD holder.
Alikuwa amesoma kabisa. Eh.
Yeah, alikuwa amesoma, amemaliza, alikuwa na kazi yake nzuri.
Na alikuwa na kazi yake nzuri. Mhm.
Unaona, umejua kule nyuma wakati ulikuwa umesoma, ulikuwa unapatiwa kazi mingi, unaona.
Yes. Mhm. Mhm.
So at the same time alikuwa manager kwa kampuni ya kahawa hapo hivyo home, ilikuwa inaitwa Mondo, alikuwa manager pale.
Yes. Mhm. Mhm.
Hasa ilikuwa ni ile wivu yani, watu waliomuona huyu ndio mtu ambaye amesoma katika village, so acha tujaribu njia yote tuone jinsi tutafanya nini, tutamtimizia ndoto yake, unaona, because alikuwa mtu focused, alikuwa mtu focused kabisa, mtu ambaye alikuwa yani ni mtu ambaye alikuwa tajika katika hiyo village yetu.
Ya watu. Mhm. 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 Yes. Mhm. Village yenu, eh.
So wakaona kwamba huyu msee tukiacha akue hivi nyota yake itaendelea kupaa, unaona.
Mhm. Kung'aa.
So wale watu ambao walimharibia nyota yake ikakuwa wametimiza nyota yake kabisa, ikakuwa like hasa hana neno atafanya, ni ile pia.
Mm. Yes. Mm. Yaani kama hajijui sasa.
Yeah, and then that time my mother was still young, she was still 35 years na ako na hawa watoto wote, unaona.
Mm. Yes, yes. Wote. Mm, mm.
So my mother akajaribu, yani ajaribu all she can, yeah.
Kadri ya uwezo wake. Mhm.
Akakuwa anampeleka kwa maombezi, wanamwombea.
Na nini? Mm.
The moment wanaomba tu anarudi vizuri pia tena wanamharibu tu tena, unaona.
Ehe. Yes. Mm. Inakuwa naelewa hizo mambo.
Sasa ilikuwa recurring, unaona, ilikuwa recurring.
Mhm. Sasa anakuwa mzuri baada ya kipindi fulani tena anarejea pale pale.
Ndo hivyo anarudi hivyo, unaona. Sasa akakuwa haezi fanya kazi yoyote, unaona.
Ehe. Yote ni kweli.
Yeye akae tu pale, ako dump tu, ako tu pale, yeye ni wa kusongeshwa pale, hata kuoshwa aoshwe, kila kitu afanyiwa pale hivyo, unaona.
Kwa sababu hayuko stable. Mm. Mm. Ai. Ikawa hivyo mbaya yani.
Sasa ikakuwa hivyo ni mbaya hivyo kabisa, akakuwa hayuko, ako helpless.
Mhm.
Sasa ikakuwa hakuna venye anaweza saidika.
Yes, kweli. Mhm.
Akakuwa mama accept the situation venye iko na sisi.
Iko mm.
In fact it used to terrorize me a lot.
Mm. Mm.
Nimetoka shule, wengine wananicheka, hey, babako ni mwendazimu, whatever.
Mm. Nini? Yes.
Sasa ile kitu ilikuwa inaniburn sana, ilikuwa inaniumiza yani.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema yani it was terrible, by the way, it was terrible.
Naelewa, naelewa.
Yeah, so ile malezi ya baba mimi nikakuwa nimekosa.
Mm. Ukaikosa. Mhm. Yes.
And then mauncle zetu wakakuwa penye distance kutoka kwetu, wanavuruga my mama atoke pale.
Kwa hivyo sasa Dani, sasa ikawa ni nyinyi peke yenu, familia ya kule kwengine hakuna.
Ni sisi peke yetu. Hakuna, ni sisi peke yetu, mama ni mama na ni sisi tu na watoto ako pale, hakuna mtu wa kumshughulikia ati atusaidia mambo ya school fees nini, hapana.
Mhm. Yes, una watoto. Ha. Mm. Naam. Hakuna. Aha.
Unaona, in fact at the same time wanamvuruga kwa ajili ya mashamba, wanataka atoke pale arudi home.
Yes, yes. Mm. Yes.
Kwa kina mama ni well up, but in fact even my uncles wakajidistance.
Mhm. Yes. Wale kutoka upande wa mama sasa.
Yes, wakajidistance.
Mm.
Sasa ikabaki ni sisi tu, because walikuwa wanamwambia kama utatoka kwa hiyo ndoa because you are still young, urudi huku kwa boma, hatuna neno na wewe tena, tunakutenga.
Mm. Eh. Me. Eh. Hatuwezi kusaidia ukiwa pale.
Yes, hatuwezi kusaidia ukiwa pale.
Mm. Mhm.
But mama akasema pana, mimi mzee wangu nilimpenda na wakati amekuwa mgonjwa hivi sasa ndo nitamwacha.
Mm. Yes. Yes.
Akasema hapana, haiwezekani, unaona.
Huwezi. Mm-hmm. Mm.
So mama akavumilia pale up to date. Yeah, mpaka saa hizi yuko pale.
Yuko mpaka sasa hivi tunavyozungumza yuko pale pale. Akasema yani wacha niache mali lakini familia yangu ikae.
Yeah, akasema wacha niache kila kitu nini nini, mimi wacha ni settle hapa hivi.
Mm. Yes.
Unaona, wacha ni settle hapa hivi, unaona.
So education ikawaje, mkasoma ama ilikuwaje?
So yes, si tulisoma, mama akakuwa na bangaiza zile, si tulienda shule duni hizi shule za village zile tunatembea.
Mm. Eh, eh. Naam. Mm.
In fact nakumbuka hata sare ya shule hakuna, ya unapiga kiraka nyuma, inabidi utembee mguu tupu, yeah, inabidi utupite ile hali, unaona.
Hakuna. Mm. Kiraka baada ya chengine. Mm. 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 Yes, eh.
So sisi sote tukavumilia, tukasoma, unaona, tukasoma na tukamaliza, unaona.
Mhm. Mhm. Mkamaliza. Mhm.
Mi in fact high school nilienda kale kashule kadogo kenye kanaanza akajulikani from nowhere, but nilifocus wakati nilikuwa high school.
Mhm. Akajulikani. Mm, mm, mm. Kweli. Mm, mm.
Sasa nikakuwa like, yani kitu kakuwa inanikujia nasema, "Ai, hii maisha iko aje yani?"
Mm. Kwaje? Mm, mm.
Because I didn't like my background, by the I didn't like my background na sikufurahia kabisa.
Kweli, kweli. Mm, mm. Yes.
So na wakati sikufurahia background yangu nikasema One day nitakuja ni change background yangu na I have to focus, unaona, na nisiangalie kule kwenye natoka, bali let me focus ahead, nijue kwamba kile ambacho Mungu amenipangia ni kipi, unaona.
Mm, mm. Kweli. Yeah. Ni kipi?
So nikaambia Mungu unipe ujasiri, unaona, unipe ujasiri na unipe, yani unipe uvumilivu pia, because kwa hii maisha bila uvumilivu hauwezi achieve kitu chochote.
Yes. Ni kweli.
So katika ile hali ndo nikaanza kukuwa motivated, nikasema as in, because mimi nimetoka kwa familia ambayo iko chini, but it will not determine my life, unaona.
Naam. Na your future.
I'll struggle for myself.
Kweli.
So wakati nilimaliza form 4 pale,
Yes.
nika my brother alikuanga huko saiza Kericho kule.
Your brother sasa.
My brother.
Alikuwa ashapata pata labda kibarua.
Ya, ameenda pale kubangaiza bangaiza.
Sasa,
Mimi nikaenda kule, ikakuwa ni nitafute hela zangu zenye nitaziingiza college. Sasa nakumbuka na nilikuwa nauza ice cream, nauza nini, nauza hizi manini, hizi macalendars, nauza hizi macharts za watoto kusoma, za decorations na sikuwa najali, nilikuwa natembea kwa kila soko.
Yes. Yes. So,
Na imagine kufanya hiyo kazi yote nilikuwa nafanya, sikuwa najilaumu ama najaribu kujihurumia, hapana.
Hapana.
Ni ile nilikuwa nimefocus kabisa, nasema because I want to raise something that can help me in future.
Yes.
So wakati naenda pale nachanga pesa kidogo, naweka hivi pesa kidogo, naweka hivi, ikabidi nimefikisha zile pesa ambazo zinastahili, nikajipeleka college.
Naweka College.
Pia pale college mi mwenyewe nikakuwa nafanya nini, najaribu pia kuingia in business kidogo kidogo, nikijichangia, nikaanza kusupport my mom pia.
Sasa Dani, out of hiyo kuuza hivi vitu reja reja, ukapata pesa mpaka ukaingia college.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hivyo yani unasema nini kwamba yani yule mtu ambaye yuko pale nyumbani amekosa school fees na mzazi hajielewi pale nyumbani, yani ama mzazi hajiwezi, na anasema kwamba sasa mimi nimemaliza form 4, wazazi ndio wao hawajiwezi, hawanipeleki shule, wacha nikae, utamwambiaje?
Yeah. Yes. Mi ule mtu ndamwambia pale mwenye ako pale nyumbani, you are the one who can determine your life, either if you want to fail or if you want to progress, unaona.
Yes.
We mwenyewe ndo unaweka destiny yako, unaona.
Yes.
We mwenyewe unaidecorate. You see, yule msikizaji ambaye ako pale nyumbani amemaliza form 4 na anaangalia background yake iko very weak, unaona, hana supportive, unaona, maybe kama maybe ni siblings wake wamemtenga ama yuko yani either way haizi pata support yoyote.
Yes. Yuko hivi hivi, yeah.
Yule mtu ni ile kujituma.
Yes.
You can do anything in this life, unaona. You look upon your surrounding. Kama ni shamba pale nyumbani, unaweza panda mimea pale ndani na ile ukaweze unaweza katika ile hali ya kupanda mimea, unapanda mboga, unapanda nini, unaweza ziuza, unaona.
Na uendeleze.
Alafu ukifanya savings kidogo kidogo unaweze kujiendeleza, unaona.
Kujiendeleza.
Mimi sikutaka background yangu ni define, hapana.
Yes, kweli.
Nilijua kwamba I'm the one to change this surrounding, unaona. Na nikasema liwe liwalo, kile ambacho kitakuja nitajaribu kufanya nini, nitajaribu kukifanya, kukitekeleza.
Yes. Yes.
So wakati nilikuwa bado nasema, wakati nilikuwa pale Litein, nikihustle hustle kidogo kidogo, nika feel like pesa nilikuwa nimechanga pesa, zimefika karibu 200K, unaona.
Retain, Ukwenda college sasa.
Yeah, na all of a sudden yes,
Kuuza tu hizo kalenda na ice cream. Kumbe hiyo biashara ina pesa.
yes, ilikuwa na pesa that time, because ukipata chat tulikuwa nachukua na 50 bob, tunakuja tunauza na 150, unaona.
Time. Unaona 100 umesave.
Sasa yeah, 100 umesave, unaona. Na job haikuwa competitive, unaona.
Save, kweli. Si kama saizi yani.
Haikuwa kama saizi, unaona, haikuwa competitive vile.
Naam. Kama
So ni katika ile hali nikakuwa nimesave pesa poa, unaona. But yeah, but umejua ni aje, but now chance ikatokea ya NYS, unaona.
200,000 ni nyingi ya kwanza.
Nikaona una recruit, so I never knew what is NYS, it was in 2009.
Yes.
Sikuwa najua NYS ni nini, unaona.
Ni nini?
Nikasikia tulikuwa na best yangu tu, tulikuwa na yeye mahali tulikuwa tulikuwa na best yangu mahali tulikuwa tunaongea.
Muna hustle pamoja yani.
Akasema, oh, umejua my MP, the MP that time alikuwa Chanzu Yusuf. Sasa akasema anataka tupatie chance ya kuingia NYS.
Chanzo, yes.
Sasa mimi nimeona, hey, mimi siwezi ingia mahali kama pale. But mimi